Na tumekubali tunachoenda kukifanya ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda, kuanzia wajumbe wa halmashauri ya kijiji, wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji. Leo tumefika hapa, nataka niwaambie kitu kimoja kwamba hii safari ndiyo safari ya kwanza kuelekea 2025. Tunaanza safari hii, lakini wenzetu huko wako hoi, wako hoi bini taban. Sisi mwenyekiti wetu wa chama ametuambia tunawapenda sana wenzetu, pamoja na kuwapenda amesema kwa vile wako hoi hatuwezi tukakaa kimya, ni lazima tutengeneze serikali wakati wao wanauguzana huko ICU.
Tukipo kwa neno.
Na mimi leo nimekuja kuambia mambo machache na sitatumia muda mwingi. Lengo langu nataka niseme ni kwa nini tuichague CCM na sio watu wengine. Hilo ndio lengo langu. Jambo la kwanza, wakati sisi viongozi wetu mnaowaona hapa wamepatikana kwa mchakato wa kidemokrasia, waliingia wakagombea, walikuwa wengi, tukachagua ambao tuliona watuwakilishe, tukawapata hawa hapa. Wenzetu wameokotana, wamepeana, hatujasikia ni lini wamefanya kura za maoni. Hiyo inaonyesha, yani hiyo tu inaonyesha kwamba unaongelea chama bora kilichojijenga, chama dume, dume la mbegu, mbegu bora. Kama ni noma na iwe, piga kura kwa CCM.
Yes. 321 kwa mbunge.
Pili, Chama cha Mapinduzi mwaka 2019 wakati kama huu tulifanya uchaguzi tukapata wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji kutoka CCM ambao walishinda wote. Wakati wenzetu wanasusa mchakato, sisi tayari tulikuwa tumeshapata viongozi. Sisi Chama cha Mapinduzi ni wazoefu, wenzetu hawana uzoefu. Sisi tumeongoza, na katika kipindi hiki tunapokuja hapa tunakuja kuwaambia nini tumefanya, wao watakuja kusema nini. Hiyo ndio tofauti ya CCM na wao. Wakati sisi tunaeleza tuliyofanya, wao watakuwa wanasema tunakuja kujifunza cha kufanya. Mwanafunzi na mwalimu, mwache mwalimu aitwe mwalimu. Piga makofi kwa walimu.
Yes.
Leo hivi tunavyozungumza, wenye viti wa vitongoji waliokuwepo wa CCM, wenye viti wa vijiji waliokuwepo wa CCM wanakuja kutuambia pesa alizoleta Rais Samia ambazo ziliombwa na mbunge wenu zilikuwa zinasimamiwa na zimefanya kazi. Leo watasema nini kimefanyika. Na kwa kuanzia niwaambie, tumeanza kujenga zahanati. Chama cha Mapinduzi kinajenga zahanati, wanaosimamia ni hawa viongozi. Tumejenga zahanati hapa Kyela zaidi ya 12 mpya katika kipindi chao cha miaka 5 walichofanya kazi. Hiyo ni CCM. Tumejenga vituo vya afya, tena sio tu vituo, vituo vya afya bora kabisa ambavyo vinafanya mpaka operation. Tumejenga mpaka sasa hivi zimekamilika 4 Katika kipindi chao, haikuwahi kutokea toka huko nyuma. Pigeni makofi kwa CCM. Kwa nini leo uache kuichagua CCM? Lakini hebu tuulizane, hivi watoto wao wanazaliwa wapi? Ni hospitali aliyojenga nani? Hivi watoto wao wakiumwa, wao wenyewe wakiumwa wanaenda wapi? Wanaenda pale pale. Kazi hiyo imefanyika na CCM. Leo tunajenga madarasa, tunaimarisha elimu, tumejenga shule mpya za sekondari na msingi, ni shule nyingi. Tumejenga mashule makubwa, amesema ndugu yangu Mwakibinga. Haya yanafanyika kwa sababu tuna viongozi tuliowachagua wa CCM. Lakini tujiulize, hao wanaotusema vibaya huko, hao ambao wanamtukana Samia, hao ambao wanajifanya ni wajanja, hivi watoto wao wanapoingia darasani, hivi wanaulizwa kadi ya mzazi wako ya chama chake? Hivi tunaposema pigeni kazi, wanapopeana mimba, hivi leba ya kituo cha afya kilichojengwa na Samia, kilichojengwa na CCM, kinachagua kitanda kwamba hiki ni cha CCM, hiki ni cha Chadema? Wakilala nyumbani kwao wakapata starehe, wakapata mimba, wakifika hospitali wanaenda hospitali ya CCM. Nataka niwaambie, hospitali ni kama CCM ambayo ni kama maji, huna pa kuikwepa, huwezi kuikwepa CCM. Turudi kwenye barabara hii, haijawahi kuwepo. Wenye viti wa vitongoji hawa ndio waliopiga kelele. CCM imeleta hapa hii barabara. Matatizo yanayojitokeza ya kukatika pale, nasikia walibeba mawe sijui eti wakajenge na wao. Wewe unapata wapi mamlaka ya kubeba mawe eti ukajenge na wewe barabara kutoka kule mpaka kule ukuwepo? Hiyo ni kazi ya CCM. Nataka niwaambie msiwe na wasiwasi, mlezi wenu nipo. Mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu, mimi pia ni mjumbe wa kamati ya siasa. Nimetumwa Ngusa, ni kwamba matatizo ya Ngusa na yanatakiwa yaishe. Leo tunapozungumza barabara, nataka niwaambie wenye viti hawa tunaenda kushirikiana kuhakikisha tunajenga makarava, barabara inapitika. Hawa tunakao wachagua leo ndio waliohakikisha CCM inajenga daraja lile pale la Kagera ambalo toka mwaka 82 nasikia sisi wabunge pale palikuwa ni eneo la kuchukulia kura, lakini hawa viongozi na chama chetu chini ya Rais Samia, chini ya Mwarunenge, chini ya Elias Mwanjala ambaye ndio mwenyekiti wetu, amehakikisha ilani ya uchaguzi tunaisimamia kikamilifu, na nataka niwahakikishie tumekuja kivingine,
Mziko kwa neno.
tumekuja tunatekeleza ilani kwa sifa, tunatekeleza ilani kwa kujipendekeza, maana wananchi wa Ilembula ndio mabosi wetu sisi. Sisi wote tuko chini. Sisi ni baadhi ya watu ambao Rais Samia alitutuma akasema enendeni mkawe watumishi, na mimi nawaambia Chama cha Mapinduzi kimewaleta hawa, hawatajiinua, hawatabadilika, watakuwa ni watumishi kama mimi nilivyoitika naam kwamba nitakuwa mtumishi, na wao watakuwa watumishi.
Yes.